Yaqulu Allahu azza wa jalla: ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqulu: ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبابا، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Mpenzi wa Allah, jambo la kwanza nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama zilivyoonyesha amri ya Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hili la uchamungu aya zilizopita kutakusomwa. Ndugu zangu katika imani, katika khutba hii ya leo tutaangalia jambo la kulazimiana na dini yetu hii ya Uislamu katika kila hali ambayo sisi tutakuwa ndani yake. Dini al-Islam, dini ya Uislamu ni dini ambayo imekuja kubainisha kila kheri. Ni dini iliyokamilika, ni dini iliyokuja kumuongoza Muislamu katika mfumo unaostahiki yeye Muislamu aishi katika mfumo huo. Dini ya Uislamu ni dini ambayo hakuna shari yoyote isipokuwa ilikataza shari hiyo na ikatahadharisha. Dini ya Uislamu ni dini ambayo imekuja na tauhidi na ikaamrisha Waislamu wakae katika tauhidi. Dini ya Uislamu ni dini ambayo imekuja kubainisha mahasinul akhlaq, tabia zilizokuwa njema, na kumuongoza mtu namna ya kuamiliana na viumbe wenzake. Dini ya Uislamu ni dini ambayo ipo katika umbile la mwanadamu. Vile mwanadamu alivyoumbwa ndiyo dini ya Uislamu ipo juu yake, ni muwafiq, inafikiana na umbile la mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, faqim wajhaka lid-dini hanifan fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna aktharahum la ya'lamun. Elekeza uso wako, simamisha uso wako katika dini takatifu, lazimiana na umbile la Allah subhanahu wa ta'ala, umbile ambalo Allah ameumba viumbe juu ya umbile hilo. Alfitra, fitrata huna, hapa neno hili lina muradi makusudio ya ad-dini. Lazimiana na dini. Dini hiyo ni dini ambayo iliyokuwa sawa. La tabdila li khalqi Allah, hamwezi nyinyi mkabadilisha umbile la Allah, hamwezi mkabadilisha dini ya Allah, na msibadilishe dini ya Allah subhanahu. Na hiyo dini ndiyo dini iliyokuwa sawa, lakini wengi katika watu hawafahamu kwamba hiyo dini ni dini iliyokuwa katika usawa.
Haina kupinda, ni dini iliyokuwa sawa, iliyokuwa sahihi, salama. Wengi katika watu pamoja na kuwa wanafahamu ya kwamba dini hii ni dini ya usawa, ni dini iliyosalimika, ni dini iliyokuwa katika usahihi, lakini hawaifuati kwa ilmu yao waliokuwa nayo, kalmaadumi, ni kama vile haipo. Wengi katika watu hawafahamu kwamba dini ya Uislamu ni dini iliyokuwa sawa, salama, sahihi. Kulazimiana na dini, ndugu zangu katika imani, jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala aliwaamrisha wale mitume waliotangulia kabla mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam washikamane na dini. Kadhalika nyuma zilizotangulia Allah subhanahu wa ta'ala aliwaamrisha watu hawa washikamane na dini yao. Qala ya Musa inni istafaituka ala an-nas birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin wa katabna lahu fi al-alwahi min kulli shay maw'izatan wa tafsilan likulli shay fakhudhha biquwwa wa'mur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha saurikum dara al-fasiqin. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Nabiyullah Musa alayhi salam, ewe Musa, mimi nimekuchagua wewe, nimekuteua wewe katika watu, birisalati, kwa kukupa ujumbe wangu, ujumbe ambao hapewi kiumbe yoyote isipokuwa yule ambaye ni mbora, ndio anapewa ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nimekuteua wewe kuongea na mimi pasi na mjumbe wa aina yote. Nabiyullah Musa alayhi salam, ulama wanamuita ni kalamullah, kalimullah. Ulama wanamuita Nabiyullah Musa kwamba ni mtu aliyezungumza na Allah subhanahu wa ta'ala pasi na mjumbe. Pamoja na kwamba jambo hili lilithibiti na Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye alizungumza na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Musa, mimi nimekuteua katika watu kwa kukupa wewe ujumbe na kuzungumza na mimi. Mambo haya hawezi kuyapata isipokuwa yule mtu ambaye aliyekuwa mbora. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Musa, fakhudh ma ataituka, shikamana na yale ambayo niliyokupatia, shikamana kisawasawa na yale ambayo niliyokupatia, na kuwa katika watu wenye kushukuru. Na tukamwandikia huyu Musa katika mbao kila kitu ambacho waja wanakihitajia katika halali haramu, katika mambo ambayo yana manufaa na wao, katika mambo ambayo yatakuwa ni sababu ya madhara yasiyofikie wao. Mau'izatan wa tafsila. Haya tuliyoyaandika katika hizi mbao ni mau'idha turaghibu nufusa fi af'ali alkhair. Mambo hayo yanawavuta watu katika matendo yaliyokuwa ya kheri, wa turaghibuhum min af'ali ash-sharri, na yanaweka mbali na kuogopesha na kuwahofisha kutokana na matendo yaliyokuwa mabaya. Kadhalika hayo tuliyoyaandika katika hizo mbao tukampatia Musa tafsila, ilikuwa ni upambanuzi wa kila kitu, ilikuwa ni upambanuzi wa hukumu katika sheria na aqaid na akhlaq. Musa alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha ashikamane kwa jitihada iliyokubwa na hayo ambayo yeye aliyopewa. Fakhudhha biquwa, shikamana na hayo ambayo tuliyokupa wewe, bijaddin wa jitihadi, kwa juhudi zilizokuwa kubwa mno. Ina maana usiache hayo ambayo sisi tuliyokupatia, lazimiana nayo, kwa sababu dini ipo katika vitabu. Hivyo Musa alipopewa kitabu, akaamrishwa yeye ashikamane, kwani dini ipo katika kitabu kile. Lakini wakaamrishwa watu wa Musa pia kwamba washikamane na yale ambayo mtume wao Musa alayhi salam aliyopewa. Musa akaambiwa, na waamrishe watu wako washikamane nayo, biahsaniha, mambo yaliyokuwa mazuri mno. Na hapa si kwamba katika sharia ya Musa kuna mambo ambayo aliamrishwa na yalikuwa mabaya. Hapana. Ulama Wana kauli nyingi katika tafsiri yao, tafsiri ya aya hii kipande hiki, lakini katika sheria kuna mambo ambayo ni mazuri na bora zaidi kuliko mengine. Saurikum dara alfasiqin, nitakuonyesheni nyinyi makazi ya watu waovu. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha namna gani Musa alivyoamrishwa kushikamana na dini, kushikamana na yale ambayo aliyopewa, kwa sababu mwongozo mzima wa dini upo katika vile vile alivyopewa. Lakini anaamrishwa pia watu wake awaamrishe washikamane na yale ambayo yeye aliyopewa, kwa sababu hayo ndiyo kuna dini ndani yake. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala aliwaadhibu kisawasawa watu ambao waliacha mfumo mzima wa dini, wakawakadhibisha mitume yao kwa kibri na majivuno, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtata fa idha hum mublisun, pindi ambapo wao walipoyaacha na kuyakengeuka na kuyapuuza yale ambayo wao waliokumbushwa nayo na mitume yao, mitume ikawaamrisha fanyeni kadha, fanyeni kadha, lakini wao wakapuuza na wakaacha kwa kiburi waliokuwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fatahna alayhim abwaba kulli shay, tuliwafungulia wao milango ya kila kitu katika naimu dunia, katika neema za dunia. Watu hawa wakawa katika riziki, Allah subhanahu wa ta'ala akawafungulia milango ya riziki, Allah subhanahu wa ta'ala akawashushia wao amani, watu hawa wakawa katika raha na mambo mengine ya starehe. Allah subhanahu wa ta'ala akawafungulia watu hawa, hata idha farihu bima utu, mpaka pale ambapo wapo walipofurahi wakazama katika zile anasa, wakazama katika zile starehe ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aliwatunuku wao. Allah subhanahu anasema akhadnahum baghta, tuliwaadhibu wao kwa adhabu ghafla, fa idha hum mublisun, tahamaki wao ni wenye kukata tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Faqutia dabiru alqaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin, ukawa umekatwa na umemalizwa mwisho wa watu ambao waliokuwa ni wenye kudhulumu nafsi zao, na sifa zote njema za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala watu hawa pia aliwaelekeza na kuwatumainisha na kuwabashiria kheri mbalimbali, laiti kwamba wao watashikamana na kitabu cha Allah, wakashikamana na mwongozo wa dini ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwashushia. Allah subhanahu wa ta'ala anawaahidi kwa ahadi mbalimbali zilizokuwa nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau anna ahla alkitab amanu wattaqau lakaffarna anhum sayiatihim wala adkhalnahum jannatin na'im walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim laakalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum saa ma ya'malun. Lau kwamba watu wa kitabu wangelimwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakamcha Allah subhanahu, anasema tungewasamehe wao makosa yao, tungewasamehe madhambi yao na tungeliwaingiza katika pepo yenye neema. Allah subhanahu wa ta'ala, watu hawa lau kwamba wangesimama katika imani na uchamungu, angewaondoshea yale ambayo yanawakufisha wao, mambo ambayo yanawachukiza wao, lakini angewapa yale mambo ambayo wao wanayapenda katika neema za pepo. Watu wa kitabu, lau annahum aqamu taurata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim, lau wangelisimamisha Taurati, lau wangeisimamisha Injili na yale ambayo yaliyoshushwa kwa wao, basi la akalu min fawqihim, wangekula kutoka pande zao za juu, wangekula kutoka katika pande zao za juu, kwa maana ya Allah subhanahu wa ta'ala angewashushia wao mvua ambayo ni neema kwa wao, mvua ambayo haina gharka, haina tabu ndani yake, imekuja kwa ajili ya kuotesha, kuwa ni sababu ya kuotesha mimea. Kadhalika Wangekula kutoka katika pande zao za juu, kwa maana wangekula matunda ambayo yanakuwa mtini. Wa min tahti arjulihim, na kadhalika wangekula kutoka katika miguu yao, kwa maana wangekula kutoka ardhini. Ardhi ingeotesha mazao, mazao hayo yakamea vizuri, watu kawa hawaingii katika hasara, watu wakawa wanapata chakula, kawa katika amani nzuri sana kutokana na njaa. Minhum ummatun muqtasida, miongoni mwao kuna kundi ambalo ni qaimatun bil alwajibat, lenye kusimamisha mambo ya wajibu, la yazidu wala yanqus, hazidishi halizidishi wala halipunguzi. Wa kathiru minhum, na wengi katika wao ni umma, ni kundi ambalo ghairu muqtasida, si lenye kusimama katika mambo ya wajibu. Saa ma kanu yamalun, ubaya ulioje wale ambayo wao wanayafanya. Watu hawa Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa bishara na ahadi zilizokuwa nzuri kwamba wao lao kwamba watasimama katika vitabu walivyopewa, wakasimama kisawasawa katika dini ambayo waliopewa, basi wao wangepata neema za akhira na wangepata neema katika dunia, kwa sababu dini ya Uislamu kwa nidhamu yake, mfumo wake ulivyo, mfumo wake ni dini ambayo inamletea yule ambaye anayeshikamana na dini hiyo, anaifanyia kazi dini hiyo, as-saadata, utukufu fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhira. Ndugu zangu katika imani, dini hii ya Uislamu ni dini iliyokuwa kamili, iliyokamilika. Ni dini ambayo inatuongoza sisi wanadamu katika siratul mustaqim, katika njia iliyonyoka. Wala qimata lil umma, na hakuna thamani yoyote ambayo itakayokuwa katika kundi fulani pindi ambapo watu hao, kundi hilo litakapokuwa limeachana na dini ya Uislamu. Thamani yetu sisi, utukufu wetu sisi upo katika kulazimiana na dini hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma mtume wake kuja kutufikishia sisi. Kwa hivyo kila Muislamu anatakiwa awe na pupa iliyokuwa kubwa katika kulazimiana na dini hii ya Uislamu. Qala rawa al-Imam Muslim, al-Imam Muslim anapokea hadithi anasema kutoka kwa Abi Amri au Abi Amrata Sufyan ibn Abdullah Al-Thaqafi qala qultu ya Rasul Allah qul li fi al-Islam qawlan la as'alu anhu ahadan ba'daka. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qul amantu billah thumma istaqim. Hadithi yatoka kwa Abdullah wa Sufyan ibn Abdullah Al-Thaqafi anasema siku moja mimi nilimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, kulli fi islami qawla, niambie mimi kauli moja katika Uislamu, kauli ambayo jami'an lil khairat, yenye kukusanya khairi, mani'an lishururi, yenye kuweka mbali shari. La ahtaju ila an as'ala ayya wahidan ba'dak, sihitaji mimi, sitohitajia kuuliza kutokana na kauli hiyo na kutaka ubainifu wake kwa mtu yoyote baada ya kukuuliza wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qul amantu billah, sema mimi nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, nimemwamini kwa moyo wangu na nimemwamini kwa ulimi wangu, nakiri na ninatamka hivyo kwamba ninamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbi Allah, Bwana wangu mimi ni Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Dinu al-imanu dinu, imani ni dini, lakini si mujarradi wa kusema kuitakidi katika moyo au kusema tu kwa ndimi. Thumma istaqim, kisha lazimiana, dawim wathbut ala dhalik hatta yatiyaka almaut wa'bud rabbaka hatta yatiyaka alyaqin. Dumu na lazimiana katika hilo ambalo wewe Umelikariri na kulikubali na kulitakiri na kulisema, lazimiana nalo, thibiti juu yake kwa kufanya taa mbalimbali mpaka pale ambapo mauti utakapokufika. Na mwabudu Mola wako mpaka umauti utakapokufikia. Ndugu zangu katika imani, tuangalie hadithi hii, namna gani masahaba walikuwa wakiwa na pupa na kuamiliana na watu wa kheri kwa ajili wa kuuliza manufaa ya dini yako. Lakini tutaamal, tuzingatie maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini kamwambia huyu sahaba? Awe na imani, kisha alazimiane na hiyo imani, athibiti juu yake. Sisi Uislamu wetu, dini yetu hii ya Uislamu, katika maisha yetu tunalazimiana nayo. Miamala tunayoifanya sisi ndani yake kuna dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, au ndio hizo miamala au hizo biashara ambazo zimejaa ndani yake dhulma, ndani yake zimejaa jahala, ujinga, utapeli. Hizo ajira tulizokuwa nazo ndani yake tunakwenda na dini, au ndio wale ambao wanaoajiriwa kisha wanaweka mambo yao katika mabiashara ya watu, wanakwenda kwa dhulma. Dini iko wapi? Sisi ni wa kweli? Tuje katika majumba yetu, ndani ya majumba yetu kuna Uislamu, kuna dini. Njoo katika sura hii, wakati ambapo tunapokuwa na shughuli, tunakuwa na sherehe fulani, namna gani ya dini yetu inapokuwa katika maadili yaliyoporomoka, namna gani wale waliokuwa chini yetu wanakuwa katika maadili ambayo yapo kinyume na Uislamu wetu. Njoo wakati wa misiba uangalie namna gani tunavyoithaminisha na kufadhilisha mila juu ya dini. Hili kalisema Allah na mtumewe, lakini kwa sababu ya mila zetu tulizokuwa nazo hatuna habari na dini yetu, lakini bado tunajiona sisi ni Waislamu tuliokamilika katika dini yetu. Huyu ni Muislamu anasali sala tano, lakini mtu ambaye ni mshirika mkubwa wa vilinge, naye ni Muislamu na anasali sala tano. Aina dini? Dini yetu hapa iko wapi? Je, tunalazimiana sisi na dini yetu au tunabaki kuonyesha zile nembo za dini? Aina dini? Dini yetu iko wapi hapa? Nini wategemea mbele Allah subhanahu wa ta'ala? Wa anta abdun wa huwa malik, naye na wewe ni mja na Allah subhanahu wa ta'ala ndio mfalme wako. Aina dini? Dini iko wapi hapa? Na tunakiri kwamba dini ya Uislamu ni dini ambayo imekuja na mfumo kamili madhubuti ambao mwanadamu anatakiwa aishi katika mfumo huo. Dini ya Uislamu ndio iliyokuja na uongofu katika dunia ya viumbe na akhera zao. Kama tunalikiri hili, vipi dini yetu tunaiweka wapi? Kweli katika maisha yetu yote tunaishi ndani ya dini? Ndugu zangu, ad-dinu mansiyu, dini imesahaulika, dini imesahaulika. Tumebaki na kuonyesha baadhi ya vinembo vya Uislamu kwamba sisi ni Waislamu, lakini dini hakuna ambaye analazimikiana na dini, wengi wetu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tathbita wasadada, atuthibitishe na atuweke katika usawa wa dini yetu, atuweke katika taa yake, kwani hili ni bora sana kwetu sisi. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wal akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Hakika ya wale ambao waliosema Allah ni Bwana wetu sisi, kisha wakalazimiana na imani hiyo, malaika huwa wanashukia wao, wanawabashiria kheri, wanawaambia alla takhafu, msiwe na hofu, kutokana na maisha yenu ya hapa ya hapo baadaye, msiwe na hofu kutoka na mustakbali wenu baada ya mauti, yale maisha ambayo mtakayoishi, msiwe na hofu. Lakini pia tabu ambazo zinakupateni nyinyi, msiwe na hofu ndani yake. Hizo ni kadari za Allah subhanahu wa ta'ala ambayo amezipanga kwenu nyinyi. Wala msiwe na huzuni wale ambao nyinyi mlioacha huko katika wake zenu na mambo mengine, yale ambayo yatakayokupeteni baada ya nyinyi kuondoka. Msiwe na huzuni katika yale mazuri ambayo nyinyi mliyokosa. Malaika wanawashukia watu hao. Kwa nini? Kwa kuthibiti sawa sawa katika imani yao, sawa sawa katika dini yao, na wanawabashiria kwa pepo ambayo walikuwa wakiahidiwa. Malaika wanawaambia watu hawa, sisi ndiyo vipenzi vyenu, marafiki zenu, tunakuhifadhi ninyi fil hayati dunya wa fil akhirah, katika uhai wa dunia kadhalika katika akhira tutakuwa na nyinyi pamoja, hatta tadkhulul jannata, mpaka mnaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya pepo hiyo mna nyinyi yale ambayo nafsi zenu zinayatamani mambo hayo, walakum fiha ma tad'un, na mna nyinyi ndani yake yale ambayo mnayoyataka. Kadhalika hata mambo ambayo yanayofikiriwa katika akili ya mwanadamu ndani ya pepo, basi mambo hayo atayapata. Hii ni faida Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea pale ambapo tutakuwa tumeshikamana na dini. Lakini tukumbuke hasara kama wale ambao walioipata hasara walipoiacha dini yao, wakaacha yale ambayo mitume wao iliwaelekeza. Kushukiwa na malaika makundi kwa makundi. Ndugu zangu katika imani, hii ni alama ya kuonyesha ubora wako wewe mja. Kundi la malaika makundi kwa makundi, wewe anakushukia kisha nakueleza maneno haya. Allah subhanahu wa ta'ala yupo radhi na wewe. Allah subhanahu wa ta'ala laisa ghadbana, hana hasira na wewe. Kuwa katika bishara, kuwa katika amani, ondoa hofu, usiwe na huzuni. Basharu, kiumbe anaambiwa maneno haya na malaika, ishara zilizokuwa njema. Bila shaka huu ni utukufu uliokuwa mkubwa mno. Ndugu zangu katika imani, kubwa ni sisi kubadilika, kubwa ni sisi kubadilika, kuthibiti katika dini yetu, ukweli wa kuthibiti. Fikra zinaingizwa sana katika uhai tuliokuwa nao au maisha tuliokuwa nayo, ambazo zinakuja kuipondosha na kuipoteza dini. Dini inaongoza katika usawa, lakini wapo watu ambao wanaleta fikra za kuiondosha ile uongofu wa dini yetu. Sisi tunapita, wanakuja vizazi huko, namna gani vitakavyokuwa. Jambo la wanaume kwa wanaume kitu cha kawaida hivi sasa. Hizi movie ambazo tunaangalia na vijana wetu zinafundisha nini? Mambo mengine huwa yaonyeshwa mule, mwanamume na mwanamume wanahusiana. Kijana wako amekaa sehemu hii anatazama, unategemea nini hapo baadaye atakapokuwa mkubwa? Nafsi yake itakaa katika msimamo wa dini au kutakuwa na haraka na wepesi mno wa kupondoka kuiacha dini yake, na yeye akawa ni mtu ambaye ni dhalili, la yuhtaram, heshimiwi katika jamii. Ndugu zangu, tushikamane na dini yetu, tukae katika msingi wa dini. Sisi tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala kuongoka, na wale wanaokuja baada yetu wakae katika mstari na wao waongoke. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.